Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Wangapi wanaofuraha kuingia nyumbani mwa Bwana? Hebu tupungiane mikono. Vigelegele wa mama wapi? Amina, amina. Nalifurahi waliponiambia twende na nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto wetu Sunday School, karibuni mahali hapa mbele kama mlivyojiandaa kwa ajili ya nyimbo. Karibuni pamoja na misali pamoja na walimu wenu, karibuni mahali hapa mbele.
Tumepewa amri ya kukanyaga nge nazo nyoka na nguvu zote za yule adui, kamwe hazitatudhuru. Tumepewa amri na mamlaka ya kuzishinda hila za mwovu na nguvu zake, kamwe hazitatudhuru. Tumepewa amri ya kukanyaga nge nazo nyoka na nguvu zote za yule adui, kamwe hazitatudhuru.
Jamani, tuwashangilie watoto, tuwashangilie watoto, tuwashangilie watoto.
Tumepewa amri na mamlaka ya kuzishinda hila za mwovu na nguvu zake, kamwe hazitatudhuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi kwa ibada inavyoendelea, tupo live kabisa pale kwenye chaneli yetu ya Inland TV. Kwa hiyo hapa ibada inavyoendelea hapa tuko live kabisa katika
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na katika mambo yote uwekapo mkono wako, atakubariki, atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakufanya uwe na heri katika uzao wa tumbo lako. Bwana atakufanya uwe na heri katika uzao wa wanyama wako. Bwana atakufanya uwe na heri katika uzao wa tumbo lako. Bwana atakufanya uwe na heri katika uzao wa wanyama wako. Jitahidi kuyashika kwa bidii maagizo yake, ubarikiwe. Jitahidi kuyashika kwa bidii maagizo yake, ubarikiwe.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Uingiapo utabarikiwa na utokapo utabarikiwa. Uingiapo utabarikiwa na utokapo utabarikiwa. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari siku zote. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari siku zote. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda.
Ndivyo walivyo wasio haki.
Wakosaji katika kusanyiko la wenye haki, kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki, kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki.
Bali njia ya wasio haki, hiyo njia inapotea. Bali njia ya wasio haki, hiyo njia inapotea.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Amina, tuwashangilie waimbaji wetu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Nitakwenda kusoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 31. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Nitarudia. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndiyo somo la pili, linapatikana katika Injili hiyo ya Marko sura ya 12 mstari wa 30 mpaka 31. Lakini pia somo la kwanza lilikuwa linapatikana katika Mambo ya Nyakati sura ile ya kwanza sura ile ya 19 na mstari ule wa 13, na mstari hiyo imebeba ono la kanisa la AICT Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwakaribishe Praise and Worship kwa ajili ya wimbo wa kuabudu mahali hapa mbele, huku mtumishi wa Mungu anakuja mahali hapa mbele, na atakaye kuja kumweka mbele za Bwana mtumishi wa Mungu ni Mwinjilisti Isaac Mashauri. Mwinjilisti Isaac Mashauri, utakuja mahali hapa mbele kwa ajili ya kuomba na mtumishi wa Mungu. Karibu.
Zipotee duniani, nami nazipenda sana, nipe mimi Mwokozi, unipe, unipe, nipe baraka zako. Baba yangu nikumbuke sasa, unirehemu, usinikatae Baba, bali unisamehe, usinikatae Baba unisamehe. Pendo lako Mungu Baba
Na vyote, na vyote, na vyote, unijaze na vyote.
Tufumbe macho. Takatifu uishe juu mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa wema wako, kwa kutuleta mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu katika roho na kweli. Mungu wetu Baba mbinguni. Na sasa naomba kwani Roho Mtakatifu akatawale katika ibada hii, na pia namweka mtumishi wako jinsi ulivyomwandaa Mchungaji John Kamoyo, uendelee kumtia nguvu na aongozwe na Roho Mtakatifu kwa jinsi ujumbe alivyouandaa kupitia wewe. Baba Mungu, kwa haya machache naomba na kushukuru, ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Baba, mimi ninakuwa. Mwambie Yesu unamwabudu. Wakati huu unapoenda kusikiliza neno,
Mimi ninakuabudu
umejitayarisha kwa nafasi gani?
mbele zako
Mbele za Bwana unainama,
mimi ninakuabudu mbele zako
unamsikiliza Mungu. Mungu kamtuma mtu wake kuja kukupa neno. Kwa nini mbele zake usiiname na kusujudu? Imba Baba. Mwambie Yesu unamwabudu kwa nafasi hii.
mimi ninakuabudu
Kuna wengine walitamani kusikiliza neno lakini hawajapata nafasi.
Baba, mimi ninakuabudu mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu mbele zako ninasujudu, mimi ninakuabudu.
Wewe ni nani usimwabudu Bwana? Kuabudu.
Na hapa yametajwa mambo ambayo mwanadamu anayo. Mwanadamu anayo. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana moyo, mwanadamu ana nguvu, mwanadamu ana akili. Tunapaswa kumpenda Bwana katika maeneo yote mangapi? Manne. Kumpenda kwa bidii. Somo hili lina kusudi la kumsaidia Mkristo kupima upendo wake kwa Mungu. Upendo wako uko namna gani? Je, unampenda Mungu kwa moyo wote? Unampenda Mungu kwa roho yote? Unampenda Mungu na nguvu zako? Unampenda Mungu na akili zako pia? Wakati mwingine unaweza kumpenda Mungu usitumie akili, lakini Mungu ametupa akili ya kutambua mema na nini na mabaya. Kwa hiyo sisi sio watu tunaenda gizani, lakini tunaenda nuruni, na mahali pengine tunaambiwa tutumie akili zetu kama zinafanya kazi. Kwa mfano, mtu akikwambia kwamba ukibeba maji atakusaidia katika maisha yako, au ukibeba mafuta. Mafuta yameandikwa katika Biblia, maji yameandikwa katika Biblia, lakini matumizi yake ili uweze kukusaidia wewe Mkristo, sio kuweka kwenye begi. Hajaandikwa ili uweke kwenye begi, hajaandikwa ili aweze kukuponya wewe, hapana. Anayekuponya ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utumie akili katika yale unayoambiwa. Hata mimi nikikudanganya kama mhubiri, kama unatumia akili yako unaweza kutafakari na kusema bila shaka haya ni maono ya mchungaji, lakini sio ya Mungu au sio ya kibibilia. Kwa hiyo tumia akili zako. Watu wengine wanatumia nguvu zao kwa mambo ya dunia. Mambo ya dunia wanatumia nguvu nyingi sana, hata wanaweza kupigana, hata wanaweza kufanya mambo yoyote, lakini kwa mambo ya Mungu ni walegevu, ni walegevu. Nguvu zao hazitumiki kwa ajili ya Mungu. Wanampenda Mungu sio kwa nguvu zao. Nguvu zao ziko lazima zifanye kazi duniani huko, ziwafurahishe watu wa dunia, lakini sio kumfurahisha Mungu. Sasa Mungu anasema Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako. Tena nasisitiza hapa ni zote, sio nusu. Hapana, sio nusu. Kwa hiyo tutajifunza mambo yanayoweza kumsaidia Mkristo kupima upendo wake kwa Mungu. Kwa hiyo ninapoyataja unaweza wewe kunaweka tiki au kosa kwamba hilo kwa kweli mimi sina, Mungu anisaidie. Na mwisho wa siku tutaomba rehema kwa Mungu atusamehe, atuwezeshe ili tuweze kuwa na upendo wetu kwa Mungu wetu, kumpenda kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote na akili zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mhubiri mmoja hapa alisema kiashiria kimoja cha kumpenda Bwana. Akasema kuwahi kanisani ni kiashiria cha kumpenda nani? Bwana. Lakini Bwana kama humpendi huwezi kuwahi. Huwezi kuwahi. Hata katika nchi tunao maraisi, tunao viongozi. Kama humpendi kiongozi fulani huwezi kuwahi katika mambo yake, lakini kama unampenda utawahi. Utajitahidi kuwahi ili ufike katika muda uliopangwa, kwa sababu huyo mtu nampenda. Kwa hiyo watu hawampendi Mungu, ndio maana wanakuja wamechelewa hata kanisani, maana wanaona sio muhimu kuwahi kanisani kwa sababu Mungu hawampendi. Lakini kama unampenda utawahi kanisani. Bila shaka tunamkumbuka mhubiri huyo, aligusia, lakini kwa sababu ya muda hakuendelea kutujuza mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiashiria kingine cha kumpenda Bwana ni kuwahi wapi? Kanisani. Provided umekuwa na kazi za kufanya. Kwa mfano jana tulikuwa na harusi, ndio, hakuna anayebisha. Tulikuwa na mkesha kwenye msiba, hakuna anayebisha, wote tulikesha. Lakini kwa nini wengine wawahi, wengine wachelewe, na wote walikesha? Hebu jiulize swali tu. Kwa nini mwenzio wawahi na wewe uchelewe? Na wote mlikuwa pamoja tu kwenye mkesha wa msiba, mlikuwa pamoja kwenye sherehe za harusi, mlikuwa pamoja, lakini kwa nini wewe unachelewa, mwenzio anawahi? Kwa hiyo jiulize vizuri swali hili. Kwa nini mimi nichelewe wakati kila mtu alihusika katika msiba, alikesha katika msiba, akatoka saa 7 akalala saa 7, na mimi nilala saa 7, lakini kwa nini mimi nimechelewa? Kwa hiyo inaonyesha Mungu hana nafasi ya kwanza katika maisha yako. Basi hapa chini kuna mambo machache niliyoandaa yanaweza kukusaidia kuonyesha unampenda Mungu. Jambo la pili, moyo wa kupenda ibada. Ni lazima uwe na moyo wa kupenda ibada. Kupenda ibada manake nini? Tunapoanza ibada yetu huwa tunasoma kwamba mpende, kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Ni mwanzo mzuri sana wa ibada yetu wana AIC. Inasema Mungu ni roho, nao umwabuduo yeye inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Yaani sio kuigiza. Hapana, maigizo unaacha nyumbani. Unapokuja hapo unakuwa serious na ibada. Lakini naona wengine hawako serious na ibada kwa sababu anaweza kutoka tu kwenda kusikiliza simu tu. Si simu imepigwa na nani? Sisemi kwamba usisikie simu kama umefiwa au kama kuna mgonjwa, lakini hata sio sababu za msingi wengine wanatoka wanakwenda kusikiliza simu. Kwa hiyo inaonyesha Mungu na simu, cha kwanza kwako ni simu. Ikilia utaacha mambo ya Mungu, utakwenda kusikiliza simu. Kwanza tunashauriwa tuzime simu zetu, tuziache hata kwenye magari au tuziache nje. Tunapokuwa hapa tu concentrate na ibada, tuwe watu wa kuangalia ibada. Kwa hiyo nikasema ukisoma katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, mtu anapompenda Mungu anazima ataipenda ibada, na kupenda ibada ni kumwabudu Mungu katika roho na nini sasa na kweli. Una concentrate na ibada. Unajua ni muda wa ibada huu, ni lazima mambo yote yasitishwe, mambo yote yasimame. Namwabudu Mungu anayenipa uzima, anayenipa afya, anayenipa kila kitu.
Unajua Mungu wetu sio Mungu wa hasira, sio Mungu kama binadamu. Angekuwa kama mimi angeweza kuwafungia wote, lakini Mungu ni wa rehema mno, anakusamehe tu pamoja na kutomwabudu, lakini bado anakulisha, bado anakulinda, bado anakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kumpenda na kupenda ibada. Kwa hiyo unapokuwa katika ibada, weka mawazo yote katika kumwabudu Mungu, usiweke mawazo mengine mahali pengine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapomwabudu Mungu katika roho na kweli hujenga mahusiano binafsi na Mungu. Kumbuka, tunapomwabudu Mungu katika uhalisia wake, utakuwa unaabudu Mungu kwa faida, sio hasara, kwa uhalisia wa kwake. Yaani Mungu apate nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiashiria kingine cha kumpenda Mungu ni kumpa Mungu kipaumbele. Kumpa Mungu nini? Kipaumbele. Cha kwanza nimesema kuwahi kanisani, hiyo nilikuwa katika utangulizi kwa sababu ilishahubiriwa hiyo, lakini nimeanza na kupenda ibada. Je, moyo wako unapenda ibada au unakuja kutimiza mradi kwamba na mimi nionekane leo huko? Lakini kama unatimiza ibada utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kiashiria cha pili ni kipaumbele kwa Mungu wako. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Injili ya Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33 inasemaje? Inasema mpende Mungu wako. Inasemaje Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33? Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwako ikoje? Je, Mungu ana kipaumbele kwako au ni wa pili au wa tatu? Unajua watu wengi wamemfanya Mungu kuwa wa pili au wa tatu. Wana mambo yao kwanza yatimizwe, halafu ndio Mungu afuatie. Hapana, Mungu anapenda kupewa kipaumbele. Maandishi mengine yanasema shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada, mengine mtapewa kwa ziada. Mungu akiwa kwako wa kwanza, unampa utukufu yeye peke yake kwanza, sio mtu mwingine kwanza. Hapana, Mungu kwanza. Kwa nini simu kwanza? Kwa nini mambo hayo? Haya inatokea hata nyumbani, mtu anaamka, kitu cha kwanza kuangalia ni simu yake inasemaje. Aamke na kuomba Mungu, kumshukuru kwamba asante Mungu kwa kunilinda usiku huu, umeniamsha salama, nimelala nikiwa salama. Anaangalia simu yake kwanza, nani alimpigia, message gani iliingia. Kwa hiyo Mungu hana kipaumbele kwako, hana nafasi ya kwanza. Utafuteni kwanza ufalme wake na nini na haki yake, mengine yote mtafanya nini sasa? Mtazidishiwa. Hatuzidishiwi kwa sababu hatumpi Mungu nafasi ya kwanza. Mungu anapata nafasi pengine ya pili au ya tatu. Mungu atusaidie katika maisha yetu kuhakikisha kwamba tunampa Mungu nafasi ya ngapi? Mungu anapaswa kupewa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Yaani Mungu tunayemwabudu hakuna wa kulingana na yeye. Kama mwimbaji anayesisitiza, hakuna wa kufanana na wewe. Wimbo huu unatafasiri vipi? Hakuna wa kufanana na wewe. Yaani Mungu hafananishwi na kitu chochote, hawezi kulinganishwa na kitu chochote hapa duniani. Mungu anabaki wa pekee. Kwa hiyo mpe kipaumbele, achukue nafasi yako. Biashara yako ni ya pili, kazi yako ni ya pili, nyumba yako ni ya pili, lakini Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mungu apewe nafasi ya kwanza, halafu atabariki biashara, atabariki kazi, atabariki nyumba yako, atambariki mke wako, atambariki mume wako, hata atabariki watoto wako pia. Kama tulivyosikia katika nyimbo za waimbaji, kuna baraka mtu asiyeketi barazani pa wenye mizaha. Huyu anampa nafasi ya kwanza Mungu. Mungu ndio ana kipaumbele cha kwake.
Je, wewe kipaumbele chako ni nini katika maisha yako? Hiyo inadetermine ni upendo wako kwa Mungu. Mungu ana nafasi ya ngapi katika maisha yako? Ana nafasi ya ngapi Mungu? Umempa nafasi ya ngapi? Ukiweka ranking, ukiangalia jambo la kwanza, la pili, la tatu na la nne, ukiambiwa uandike, Mungu ana nafasi ya ngapi kwako? Pengine wewe unasema biashara yangu itakuwa ya kwanza, kazi yangu itakuwa ya kwanza, familia yangu itakuwa ya kwanza, halafu Mungu. Hapana, Mungu anapata nafasi ya kwanza kwa sababu yeye anatupa kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umpende Mungu kwa kila jambo, kwa kila kitu katika maisha yako. Jambo la tatu ni kuzishika amri zake. Unazishika amri zake. Huwezi kusema nampenda Bwana wakati hushiki amri zake hata moja. We ni muuaji, we ni mwongo, we ni mzinzi, wewe ni mtu wa dunia. Unafanya mambo ya dunia, lakini huku unasema unampenda Mungu. Hapana. Wasukuma waliimba wanasema ukunuru pige ukunu Mungu. Hapana. Mungu anataka aowe sehemu zote za maisha yako. Kwa hiyo lazima ushike amri zake, maana kumpenda Mungu andiko huku kuzitii amri zake ambazo nazo sio nzito. Amri za Mungu sio nzito. Mambo ya dunia mazito sana. Nishawambia habari ya mjomba wangu mmoja hapa kwamba yeye alikuwa akiamka asubuhi akienda kwenye biashara, akikutana na mwanamke anarudi nyumbani. Siku hii imeharibika. Siku hii imefanya nini? Imeharibika. Eti amekutana na mwanamke. Sasa wanawake si ndio wanaamka asubuhi kuchota maji, kufanya mambo mbalimbali. Wanawake wa Zaburi 31, wa Mithali 31, asiyelala mpaka jua linatokeza ndio anaamka. Hapana, huyo sio mwanamke wa Mithali 31. Soma Mithali 31 kama unataka ujue, ujipime wewe ni mwanamke wa namna gani kwenye familia yako. Pengine unalala sana mpaka jua linakukuta umelala, lakini mwanamke wa Mithali 31 yeye huamka asubuhi kabla ya jua kupambazuka, anafanya shughuli zake vyema. Kwa hiyo huwezi kusema unampenda Bwana wakati uzitii amri zake, na amri zake sio nzito. Amri za dunia Bwana mshashachale, wengine wanachale mwili mzima. Wewe labda hujachanjwa hata moja, lakini wengine wanachale mwili mzima, wakivua hapo utashangaa mwili wote umejaa chale kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Wanadhani chale zinaweza kuwasaidia, haziwezi kuwasaidia. Mungu pekee ndiye anaweza kulinda afya yako. Kama maradhi yamekuja, huwezi kuyazuia. Kama kifo kimekuja, huwezi kukizuia, kitakuja tu, hata kama umechanjwa mara 60. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo amri za Mungu sio nini? Sio nzito, lakini amri za wanadamu ni nzito. Wakati mwingine unaambiwa ukishachanja chale utembee mpaka mjini kule bila kusalimia mtu au bila kuangalia nyuma. Unaweza wewe? Unakutana watu wangapi wanakusalimia, sijui mama mchungaji, habari za asubuhi. Wewe uko tu zako. Baba nakusalimia, wewe uko tu zako, kwa sababu najua ukisalimia tu umevunja masharti ya mganga. Amri za dunia ni nzito mno, lakini amri za Mungu sio nzito. Ni kuja hapa ni kumwimbia. Unahitaji uhuru kweli, mwamini Yesu, atakusamehe, atakutakasa, atakuondolea kila dhambi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amri zake sio nzito. Katika Injili ya Yohana 14:15 nasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yeye hajasema kama nzito au nyepesi. Kushika amri zake inatupa uhakika wa kumpenda Mungu. Ni lazima kumpenda Mungu na kuzishika amri zake. Amri zake ndiyo maagizo yake, na huwezi kusema unampenda Mungu kuzishika amri zake. Unaua, unasema uongo, unasema unapenda mambo ya dunia. Huwezi kusema unampenda Mungu. Hapana. Watu wengi tunampenda Mungu Jumapili tu. Jumapili ndio tunaweza kuja kanisani, lakini siku zingine tunafanya mambo yetu ya dunia. Mungu atusaidie katika maisha yetu, tuendelee kumpendeza nani? Mungu, na kuzishika Amri zake. Lakini jambo lingine ni kuwapenda wengine, kuwapenda wengine. Mbona wewe huwapendi watu wengine? Mbona wewe ni mtu wa chuki? Mbona wewe unapenda kuwasema wengine bila kujisema wewe mwenyewe? Mahali pengine pameandikwa watu wanaangalia kibanzi kuliko boriti katika macho yao. Wao wana boriti kwenye macho yao, lakini wanaangalia banzi. Banzi ni kitu kidogo sana ambacho kiko machoni pako, lakini wanataka, anasema mwandishi kwamba toa kwanza boriti lako ndipo muangalie banzi lako. Watu wengi wanapenda sana kuangalia watu wengine, kuwasema watu wengine eti wabaya, eti wana hiki na hiki. Je, wewe umeshajiangalia? Mbona wewe ni mbaya kuliko wengine? Mbona wewe ni mtu siamini kuliko yule unayemsema? Mbona sura yako wewe ni mbaya kuliko hata unayemsema? Lakini wewe kazi yako kusema tu wengine, yaani kuona makosa tu ya watu wengine tu. Fulani anakosa, fulani hawezi, fulani hawezi kunisaidia, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Je, umeshajiangalia wewe mwenyewe? Mbona wewe unatisha? Mungu akusaidie kutafakari, kuwapenda wengine. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana usiyempenda ndugu yako unayemwona ndugu yako ni yule unaoona naye kila siku. Utampendaje Mungu unayemsikia? Nani ameshawahi kukutana na Mungu njiani? Hebu nyoshe mkono wako. Kama kiwiliwili, yani sio kukutana naye kama mwokozi, hapana, kama kiwiliwili. Aliyemwona Mungu anatembea kama kiwiliwili, labda hakuna. Lakini ndugu yako unakutana naye, unakula naye, unakunywa maji naye, unafanya mambo mengi pamoja na yeye. Je, unampenda au unamzungumza? Basi gani? Hebu angalia uso wako mpaka umekaa kama kwa sababu ya kusigana tu. Yaani hata huna upendezi. Sura yako hata imekakamaa sana kwa sababu unasema wenzio sana, badala ya kuwaombea wafanikiwe katika maisha yao, wabadilike katika maisha yao. Ndio, mtu anaweza kuwa mbaya, ndio, lakini muombee Mungu amsaidie. Leo nimetangaza watu, ni utaratibu wa kanisa, nimetangaza watu kuwafungia miezi mingapi, lakini tuwaombee. Cha msingi ni kuwaombea Mungu awasaidie wamalize vifungo vyao, sio tu kumaliza vifungo, lakini mioyoni mwao wabadilike, wajue kumpendeza Mungu katika maisha yao. Unasikiaje wewe mtu anapofungiwa? Unajisikia vizuri au vibaya? Vibaya ndio. Sio jambo zuri na kutangazwa kanisani kama hivi, ni vibaya sana. Lakini tunawaombea Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Yao waliokosea wasirudie tena, waendelee kumpendeza Mungu katika maisha yao na kuwapenda watu wengine. Kwa hiyo ukisema unampenda Mungu wakati unamsega ndugu yako, jirani yako, sio sawa. Utaonekana wewe humpendi nani? Mungu. Maana wote wanaompenda Mungu hawana mambo ya pembeni pembeni, wamenyooka kama rura. Sio Azam kuonyesha mechi 104 wanajisema wananyooka, hapana. Huku ni kumpenda nani? Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa roho yote. Yaani hakuna kinachobakia katika kumpenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwasaidia wenye uhitaji, unasaidia wahitaji, maana hao ndio ndugu zako. Yule bwana akauliza, ndugu yangu ni nani? Akatolewa mfano wa mtu aliyemsaidia mtu ambaye alikuwa amepigwa na majambazi, lakini akaachwa njiani. Yeye akamsaidia, akamchukua, akampeleka hospitali, akatibiwa. Na kumsaidia mtu sio lazima umsaidie kila kitu. Unaweza kumsaidia kidogo. Wengine wanasema eti mpaka uwe na mali nyingi ndio usaidie wengine. Hapana. Unaweza kuwa na kidogo tu, hata mtu kumsaidia senti 10 au shilingi 10 au senti 50, lakini umemsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusaidia sio lazima uwe na mamilioni. Watu wanasubiri wapate fedha nyingi eti ndio wasaidie wahitaji. Hapana, hutapata kwa njia hiyo. Wasaidie watu kulingana na uwezo wako. Sera yetu ya matoleo ni hiyo hapa kanisani, kutoa kama Mungu anavyofanya nini, anavyokubariki. Unatoa kama Mungu anavyokupa, lakini ukiwa mnyimifu hata anachokupa Wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, kwa sababu kumbe unapewa halafu unabania. Mungu hawezi kukubariki zaidi. Kwa hiyo tuwapende wengine, sio kusema tunampenda Mungu usiyemwona lakini unamchukia ndugu yako unayemwona. Kuwapenda wengine ni msingi wa maisha ya amani. Ukitaka amani, wapende watu wote, uwe tayari kuwahudumia sawa sawa na uwezo wako, sawa sawa na nguvu zako, sawa sawa na kile ambacho Mungu amekupatia. Mungu hajakwambia umsaidie mtu milioni wakati wewe huna, utaiba na utamkosea Mungu. Mungu hajasema umsaidie Mungu, msaidie mtu mwingine kwa kitu ambacho hajakupatia, lakini Mungu amekupa hicho ulicho nacho na familia yako. Wakumbuke na wengine, kuna wahitaji wanahitaji kusaidiwa. Lakini tuwe watu wa kusamehe, tusiwe na chuki. Watu tunatembea na chuki, yaani mtu akitaka kukosea basi unabeba chuki, chuki, chuki katika maisha yako. Hapana, msamehe pia mtu anayekukosea. Biblia inasema mkiwasamehe wengine makosa yenu, Baba wa mbinguni naye atafanya nini? Atawasamehe. Jambo lingine linaloonyesha kumpenda Mungu ni kuchukia dunia na dhambi zake, ni kuichukia dunia na dhambi. Yohana ya kwanza sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15. Yohana ya kwanza sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Msipende dunia. Unajua kuna watu wanaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Wako radhi wafanye mambo ya dunia lakini sio mambo ya Mungu. Kwa hiyo anasema kuupenda dunia hakumo ndani yetu, kwamba tukipenda dunia kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yetu. Maana kila kilichoko duniani, yaani tamaa ya mwili, watu wanafanya tamaa ya mwili, uzinzi huona uasherati, unatamani huyu awe mke wako. Si umeoa wewe? Si una mke? Kwa nini unatamani mwingine? Si una mume? Kwa nini unamtamani mwingine? Usitamani kitu kingine chochote. Kama kumtamani, mtamani mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mtamani mke wako. Kwa hiyo ni mambo ambayo Biblia inasisitiza. Maana anasema tukipenda Mungu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya macho. Wanadamu tumepewa macho ya kuangalia. Hata hapa tunaangaza, hata huko nje tunaangaza. Unapoenda sokoni unaona nini? Kuna watu wana simu za mamilioni bwana, lakini hali zao ni hohehahe. Simu za nini? Za mamilioni. Mimi sitaki kuwahukumu kwamba wamepataje, lakini jiulize tu kwamba hiyo simu umenunua kwa hela zako kweli? Umefanyia kazi kweli? Au umeipata kwa wizi? Au kwa kuuza mwili wako ukapata simu kubwa? Inakusaidia ndio kuwasiliana sawa, lakini umeipataje? Nimesema sitaki kuhukumu kama umeiba au umeuza mwili wako, lakini wewe tafakari umepataje hicho kitu ulicho nacho. Tamaa ya macho, mwanadamu ana tamaa ya macho ya kuangalia na tamani kupata kitu wakati uwezo wake sio huo. Wewe ridhika na uwezo ambao Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ridhika na kile ambacho Mungu anakupatia katika maisha yako. Ridhika. Kama amekupa umaskini, ridhika nao sasa. Mwambie Mungu asante, maana mimi sio tajiri kama matajiri wengine. Kwa hiyo ridhika na kile ambacho Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ulimwenguni, katika muktadha huu, ulimwengu haumaanishi uumbaji wa Mungu na wanadamu, bali unamaanisha mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha unakuendesha. Kumpenda Mungu kunatoka kwa sababu mfumo wa maisha hauko sawa katika maisha yako tena. Mfumo wa maisha hauko katika kumpenda Mungu tena, uko katika kuipenda dunia. Jaza akili zako na neno la Mungu. Ili umpende Mungu lazima akili zako zijazwe na neno la nani? La Mungu. Lakini neno la Mungu haulisomi. Neno la Mungu haulisikilizi. Neno la Mungu hauliangalii. Mpaka Jumapili mtumishi anakuja hapa na kuambia tusome somo fulani, ndipo nafungua Biblia.
Lakini ukiwa nyumbani huna nafasi, lakini una nafasi ya mambo ya dunia. Ndio maana nasema kumpenda dunia, ukiipenda dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Tunaendelea na kutiki yale ambayo hatuna. Kwa hiyo nikisema kuipenda dunia, kama unaipenda dunia unaweka vema, unasema mimi naipenda dunia kuliko Mungu. Napenda kuwafurahisha watu wa duniani kuliko Mungu. Kwa hiyo ukitaka usipende dunia, jaza akili yako na neno la Mungu, soma Biblia kila siku. Neno la Mungu linatupa uwezo wa kutambua mema na mabaya. Neno la Mungu linatuonyesha haya ni mema, haya ni mabaya, tuyafanye na tusiyafanye. Lakini omba kila wakati, omba Mungu akusaidie. Omba Mungu. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Maana anasema kila aombaye hupewa. Wewe omba, mimi ni dhaifu, ili Mungu siliwezi, naomba unisaidie. Mungu atakusaidia, Mungu atakupa nguvu, Mungu atakuwezesha kuishi maisha ya kutoipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua marafiki wazuri pia, na hasa vijana. Chagua marafiki ambao wanaweza kukusaidia katika maisha yako. Katika maisha yako. Kwa hiyo chagua marafiki, epuka makundi mabaya. Biblia inasema tabia mbaya huharibu tabia njema. Ukiwa na makundi yenye tabia mbaya, lazima utaharibikiwa. Wamama gani unaongea nao wewe? Kutwa nzima wamama wasiomwamini Yesu, eti unawahubiri Injili. Lakini unaungana nao katika mambo yao, kakusigana, kakuyomba banu. Unaungana nao hata huko sokoni, unaungana na watu wasiomjua Mungu. Unajua hapa huwezi kuuza mpaka umeenda kwa mganga. Nani nilikwambia? Mganga wako awe Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabariki biashara yako, atabariki kila kitu unachokigusa. Mungu amesema atabariki kila jambo unaloligusa katika maisha yako. Kama utampendeza yeye. Unajua sisi shida yetu hatumpendi Mungu, lakini tunataka Mungu atubariki. Hawezi kutubariki kama hatushiki amri zake, kama hatuwapendi wengine, kama tunapenda dunia. Mungu hawezi kutubariki. Anataka kwanza wewe ujitoe kwake, halafu akubariki na mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ni kumtumikia kwa furaha. Kumtumikia kwa nini sasa? Kwa furaha. Je, Mungu unamtumikia kwa furaha? Unaposikia ibada yetu inaanza saa 2, moyo wako unasemaje? Ah, mbona wanawaisha sana, bado usingizi. Kumtumikia Mungu, kukubali ili Mungu akutumie kama apendavyo. Kumtumikia Mungu ni kukubali Mungu akutumie kama apendavyo katika uimbaji, katika kuhubiri, kuongoza ibada, kupamba kanisa, kufagia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Kwa hiyo huo ni utumishi. Utumishi hauwezi kuwa mmoja tu wa kuhubiri. Watu wengine nawalazimisha hapa kuhubiri, lakini wanatobanga tobanga, unaenda nao tu hivyo hivyo, si ndio? Lakini wangeweza kufanya kazi nyingine vizuri zaidi. Kwa hiyo wewe unajua unaweza kufanya nini vizuri zaidi katika maisha yako. Kama ni kuleta maua, leta maua kanisani, pamba kanisa, fagia kanisa, pamba viti. Wengine hata kupanga viti tu inawashinda. Wanakuja wanavirundika rundika tu, havifutwi, vinarundikwa tu huko nyuma, basi anaondoka zake, kwa sababu ni kama amelazimishwa. Lakini kazi ikiwa kwenye moyo wako, utaifanya kwa moyo wa kupenda. Sawa sawa, pendwa. Kuongoza ibada, kushuhudia, kuhubiri, kutunza kanisa, kusafisha kanisa, kufagia na kupamba kanisa. Nimesema haya zote ni kazi za nini? Kazi za Mungu. Yoyote ile ambayo unaifanya, yote ile ambayo moyo wako unapenda, usifanye kazi ya Mungu kwa kulazimishwa. Njoo niambie kwamba mimi kuongoza ibada sio fani yangu. Njoo niambie mimi kuhubiri sio. Mtume kazi zingine, kusafisha maeneo ya kanisa, kufanya kazi zingine, hamna shida, utafanya tu. Maana kumtumikia Mungu ni kufanya kazi ya nani? Ya Mungu kwa kujitoa. Wengine hawataki kujitolea. Kama hutaki kujitolea, sawa sawa tu. Wewe ni mtu wa pesa tu, mpaka pesa iwepo ndipo ufanye. Huwezi kubeba hata speaker, huwezi kusogeza hata kiti, huwezi kufanya chochote cha bure.
Mpaka wakulipe. Sawa tu kama unafikiri ni vizuri hivyo. Lakini Mungu anataka tumtumikie kwa furaha. Unamtumikia Mungu kwa furaha. Zaburi 100 na mstari wa 2. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele yake kwa kuimba na kushangilia. Unamtumikia Mungu ukiwa na furaha. Hitimisho. Kama tulivyoona, kumpenda Mungu kwa moyo na roho na nguvu na akili ni kumpenda Mungu bila kuachia jambo lolote. Unampenda Mungu mazima. Wengine wanasema hivyo Kiswahili cha kisasa au Kiswahili cha vijana. Unampenda Mungu mazima, unampenda na Mungu na vitu vyako vyote. Yaani hakuna cha kuzuilia kwako. Nguvu yako, moyo wako, akili yako, yote vinampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu na utaona. Mungu anaruhusu tumjaribu. Jaribu na utaona jinsi atakavyokubariki. Unajua tunataka baraka za Mungu lakini hatupendi mambo ya Mungu. Na hiyo ni shida kubwa sana. Kwa wanadamu wengi wanataka baraka za Mungu bila kumpendeza Mungu. Haiwezekani. Mungu anataka tuzishike amri zake, tutende kama anavyotuagiza, tuwapende wengine, tupende ibada, tuwahi kanisani. Unapowahi Mungu anakutia nguvu na kusaidia. Anakuambia mwanangu, jitahidi, mimi niko pamoja nawe, siwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu na Mungu atuongoze. Naomba tusimame sasa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe Bwana, pamoja na wewe Bwana, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Kuwewe katika safari yangu tatembea na wewe na wewe moja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe
Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa wana wewe Bwana, pamoja
pasikuta niheshimiwe yani sawa moja nawe
na wewe Bwana, pamoja na wewe.
moja nawe
Heri kute mashaka sawa sawa wana wewe.
sawa nawe
Kwani kupata mali ni vibaya? Kupata fedha ni vibaya? Ni vizuri, lakini mwimbaji anasema mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, ili watu waniite baba, baba huyo, mama, mama huyo, sijui bwana mkuu mzee. Hapana, hakutaka mali ya namna hiyo. Alitaka apate mali iweze kumsaidia katika maisha yake ya kiroho. Anataka mali aweze kuwasaidia wahitaji, anataka mali iwasaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taka mali pia kwa ajili hiyo, na nikute mashaka sawa sawa na wewe. Bwana Yesu aliona mashaka, lakini aliomba mapenzi ya Mungu kutimizwa. Kwa hiyo omba mapenzi ya Mungu kutimizwa katika maisha yako. Tunapoimba beti la mwisho, kama una shida ya kiroho, kama hujampenda Mungu katika eneo fulani umegundua, unaweza kupita hapa tukaomba na wewe. Niongoze safarini, ambele mbele unichukue, mlango mwa mbinguni niingie na wewe Bwana, pamoja
mlangoni ingie na wewe pamoja
na wewe Bwana, pamoja
pamoja na wewe
na wewe Lango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Basi tunaporudia, tembea tu, tembea kwa ujasiri, njoo tuombe pamoja. Umegundua kwamba hujampenda Mungu kwa moyo, unachelewa ibada, hupendi, huna moyo wa ibada, huwapendi wengine, hushike amri za Bwana, humtumikii Mungu. Hakika wewe ni mtu ambaye upo upo tu. Basi Mungu akusaidie. Tunaporudia beti hili, unaweza kuja mbele alafu tuombe pamoja. Pamoja nawe.